Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Kwa siku ya leo tunakia na mada ya kusema kujikwaa au kujikwala au kujipuntula mlugha ingine. Twende moja kwa moja mkitabu cha Isaya. Twende tuangalie mkitabu cha Isaya. Isaya 8:13 wanatuambia kusema Bwana wa majeshi ndiye ambaye mtamtakasa, na yeye awe maogopesho kwenu, na yeye awe hofu kwenu, awe hofu yenu. Na Bwana ndiye mtamtakasa, na yeye awe maogopesho kwenu. Bwana awe maogopesho kwenu, na yeye awe hofu kwenu. Bwana Mungu awe maogopesho kwako we mwanadamu. Bwana Mungu akuwe hofu kwako we mwanadamu. Usiogope mwanadamu, hapana ndugu yangu. Usijikwale kwa sababu ya maneno ya mwanadamu, hapana. Muogope Mungu, kwa sababu Mungu anajua gisi ulivyo, sio mwanadamu, hapana. Mwanadamu anakutazama kwa macho ya nyama tu gisi alivyoona hivi, lakini Mungu ndio anajua gisi ulivyo. Usikwazike kwa sababu ya maneno ya watu. Hapana kukwazika kwa sababu mtu anasema hivi naona kukwazika. Ndugu yangu, usijikwae. Wewe mwogope Mungu ndugu yangu. Mwogope Mungu, simama katika imani yako. Usitenkeshwe na binadamu kwa ajili ya imani yako, hapana. Simama katika imani yako ndugu yangu, ila umwogope Bwana akuwe maogopesho kwako, sio mwanadamu, hapana. Kwa sababu kuko wengine wanavunjika moyo kupitia maneno ya wanadamu. Mwanadamu akishasema ule, angalia gisi yeko, ule kwa nahubiri kitu gani? Kwa sababu hakuna mtu anayependa ubiri zambi ya kusema acha pombe, acha uzinzi, acha bongo, acha busuto, kwa sababu ni kitu kenye kwako, ni neema. Mungu amshushie neema, ajikutanisha, ajitambue na yeye kuacha. Lakini kama sio neema ya Bwana, ni shida ule mtu kukupenda, ni shida ule mtu kusikia benye uko nasema, hawezi kukusikia kamwe. Unasikia? Kumbe ndugu yangu, simama katika imani yako. Usijikwae kwa sababu ya maneno ya watu. Hata watu wanasema maneno mengi kwa ajili yako, wewe simama na Mungu wako. Mungu akuwe maogopesho kwako. Usiogope binadamu, hapana. Binadamu ana mbingu ya kukutia. Binadamu hana chochote ya kukupaishia. Mwogope, tembea katika neno la Mungu, kwa sababu pale Mungu alikuita wewe unaacha dhambi, eko na kusudi na wewe. Sasa ukianza kusikia neno ya watu wanasema hivi, wanasema hivi, ndugu yangu, unavunjika, unatoka katika imani, unahama. Usikwazwe, usikwazwe na maneno ya watu. Twende tuangalie kitabu cha Mathayo. Binadamu anaongea tu ndugu yangu, na ukifuata maneno ya binadamu ndugu yangu, unavunjika moyo. 11:6 Mathayo 11:6 nasema, abarikiwe yeye asiyechukizwa nami. Abarikiwe yeye asiyechukizwa na maneno ya Mungu. Unaposema ukweli watu wanachukizwa, wanajikwaa, wanajikwala. Msio nakwambia atahubiria nini ule? Atahubiria sigeni kufasiria. Yesu akuleta furaha duniani akusema mimi nakuya naleta a. Ukisoma Luka kama ni 56 hivi, kama ni 50 combien, 40 combien hivi, kama ni 49, kama ni 40 combien, anakuambia ushuke paka chini. Anasema nimekuja sikuleta amani.
Naleta matengano munyumba, mtakuwa bibi na bwana. We bwana, unapopata imani yako ya kumfuata Mungu, bibi kama haipendi hiyo imani atakugombanisha mpaka uache hiyo imani, kwa sababu Yesu akuleta amani, hapana. Kwa sababu mtakuwa wawili watatu ndani ya nyumba, mtafaragana, baba na mtoto watafaragana, kwa sababu kama bibi ni mlozi, ni mchawi, Bwana hawezi pendelea akipata imani yake. Na kama Bwana ni mchawi, bibi anapata imani, abatapatana, hapana. Sasa wewe ndugu yangu, usiache imani yako kwa ajili ya Bwana, hapana. Usiache imani yako kwa ajili ya bibi yako, hapana. Ndugu yangu, simama. Kwa sababu kipindi Bwana atakukataza wala bibi atakukataza, bwana wangu acha hiyo imani, hiyo imani sio mzuri, acha hiyo imani. Na wewe unasema bwana wangu, bibi yangu ananiambia, bwana wangu ananiambia, ikala tuone. Ikala na unapoikala kuacha imani, tembelea dunia yako, toka dunia ya Mungu, kwa sababu Mungu pale alikuita na sababu na weye. Na ukiangalia kusema watu watasema nini, watu wataniambia nini, unajikwaa kupitia watu. Maneno ya watu isikukwaze. Usijikwale kupitia watu, ndugu yangu. Heri ule mtu asiyekwazwa na maneno yangu. Unaposikia neno ya Mungu usikwazike. Hapana kusema ule kwa anahubiri vitu gani? Ule kwa anafanya vitu gani wenyewe anafanya. Si mtu hawezi acha kupeleka neno la Mungu kwa ajili ya watu, asema watu watasema ule nyumba yake iko je, ule kwa hivi. Tutapeleka injili ya Bwana mpaka kieleweke. Hata mmoja akisikia tu, hata wa mitandaoni wakiokoka, hata mmoja ni sawa. Parapora ya kuwa na watu 10 lakini wote wanaenda jehanamu. Uwe na watu maelfu lakini wote wanaenda jehanamu, hakuna kukusikia hata mmoja. Unasikia? Lakini ukipata mmoja hata anaokoka wa mitandaoni, mwenyewe anakusikiliza, anakupigia telefoni, mimi napenda, unamuelekeza maelekezo yote, jua unapata fahari kubwa, kwa sababu sio tu binadamu mwenyewe unaishi naye akutape. Hawezi kukutapa kwa sababu yeye ni mlevi, yeye ni mzinzi, yeye ni muongo. Unamwambia acha uongo, unamwambia acha hiki, kweli uniambie wewe mtu atakupenda. Hata mimi pale nilikuwa katika dhambi, sikuwa napendaka mtu anihubirie dhambi, hapana. Sikuwa napendaka mtu anihubirie sema acha kile kwa nafanya ni kibaya. Maana nilikuwa naona kwangu ni kizuri tu. Nilikuwa naona ni kizuri, sikuwa maana nakiona kwangu kinanifaa. Kumbe nilikuwa najipoteza na kujizaraulisha. Na njoo gisi mwingine eko anaona kwa siku ya leo, unapohubiri hawezi kukusemea mazuri, hapana. Hata kusemea mabaya, kusema hapana, angalia hivi, atahubiri nini, atasema nini. Usijikwae. Hapana kujikwaa ndugu yangu. Angalia, wanatuambia heri mtu asiyekuazika na maneno yangu. Usikwazike na maneno ya Mungu ndugu yangu. Unaposikia neno ya Mungu, ikala chini, tafakari njia yako iko je. Tuangalie Mathayo le 13:57. Kwa sababu watu wengi wanajikwaa kabisa. 13:57 inatuambia, 57 inasema wakachukizwa naye, lakini Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima ila katika nchi yake mwenyewe na nyumbani mwake mwenyewe. Kwa sababu ya kusema ukweli walimchukia, walikuazwa. Wafarisayo walikuazwa. Herode alikuazwa kwa sababu ya kusema ukweli. Unasikia? Herode alikuazwa kwa kusema ukweli, kwa sababu ukiangalia kipindi kwanza ule Yohana Mbatizaji anamwambia unafanya makosa kuoa ndugu nani, mke wa ndugu yako. Alichukizwa kwa sababu ni kitu alikifanya. Anasema huyu mtu tampoteza je? Akachukizwa na ukweli, akakwazwa, akakwazika na neno ya ukweli. Heri mtu yule asiyekwazika kwa ajili ya neno yangu, kwa ajili ya jina langu.
Heri mtu yule asiyokwazika. Ndugu yangu, unaposikia neno la Mungu ujitafakari ya kusema mimi naangukia wapi, mimi niko panini, natenda dhambi gani, niko niache hiki kitu. Sio kuchukia ule mtu, sio kumpeleleza ule mtu, sio hapana. Injili sio kupelelezana, injili sio hapana ndugu yangu. Peleka injili ya Bwana, usikalie watu sasa wananiambia nini, usikalie watu sasa wanasema nini. Hapana ndugu yangu, usijikwale. Usijikwale. Herode alijikwaa. Herode alijikwaa kwa sababu alichukua mke wa ndugu yake. Yohana anasema ukweli. Nasikia hapa Yesu anasema Msengansetu anatuambia kusema wakachukizwa naye, lakini Yesu akawaambia nabii ana heshima katika mji. Manake Yesu kipindi anasema ukweli na yeye wakamchukia, wakakwazwa, wakakwazika kwa ajili ya ukweli. Hakuna mtu mwenye kupenda ukweli, hapana. Lakini Baswahili wanasema, Bafaransa wanasema la verite blesse. Inakugusa lakini inakuponya, inaponda kabisa, itakuponda malgre uchukie, lakini inakuponda, ni ukweli. Kwa sababu Yesu ndugu yangu hakuleta amani ndani ya manyumba. Mama na mtoto watafaragana, bibi na bwana watafaragana kwa sababu ya imani ya Yesu Kristu. Mkwe na mkwe watafaragana, baba na mtoto. Huyu na huyu. Sasa ujifikirie duniani watu ni wangapi? Duniani tuko watu wangapi? Wote watakupenda kabisa kwa ajili ya neno ya Mungu? Hakuna. Munyumba kwenye mnashinda kupatana. Kwa sababu ya neno ya Mungu. Kama huyu ni mchawi, kama huyu ana mchawi, hamtapatana. Kama huyu ni muongo na wewe haupendi uongo, hamtapatana. Kwa sababu unapookoka unajitenga na dhambi. Unapojitenga na dhambi, watu wanasema, "Oh, anajitenga na watu." Sio kujitenga na watu. Mkristo anajitenga na watu hapa, lakini anajitenga na dhambi, lakini watu wanakuazika. Ndugu yangu, usikuazike, hapana. Usikuazike. Tuangalie Mathayo 15:12, wanatuambia 15:12 wanasema, halafu wanafunzi wakakuja wakamwambia, unajua ya kama Wafarisayo walichukizwa wakati waliposikia neno hili? Unajua ya kwamba Wafarisayo walichukizwa uliposema neno hili? Ndugu yangu, sikia nikufasirie. Kwa sababu ukiangalia Yesu alizunguruka duniani, alizunguruka katika Yudea, alizunguruka Galilaya, alienda kuna alikuwa na watu wa mingi, lakini ukiangalia wenyewe walikubali neno la Mungu ni wachache kushinda wale wenyewe alikuwa na kuna wengine aliwaponesha na wengine alifanya miracles, alifanya miracle, lakini hakuna mwenye alikubali miracle ya Mungu ya Yesu yenyewe alifanya. Hakuna mwenye alikubali wokovu ya kusema huyu ni mtu wa vya kweli. Walimdharau wakamcheka, na wengine wako nasema wakachukizwa kwa ajili ya neno yake, wakakwazika, wakakwazwa. Kumbe ndugu yangu, simama katika imani yako, usitenkeshe, usikwazwe na mtu. Hapana, mtu asikukwaze. Mtu asikukwaze ndugu yangu, usikwazike kwa ajili ya watu, usikwazike kwa ajili ya maneno ya mtu. Hapana. Hata unaishi naye ndani ya nyumba yako, iwe mama yako, iwe baba yako, kaka yako, mama yako, dada, bwana, bibi, mtoto, anapeleka maneno machafu kwa ajili yako nje, usitishike. Hapana. Yesu ni mangapi walimchafua? Ni mangapi walimdharaulisha? Mbona kukwazika? Alijua eko na Kenya anatafuta. Eko na Kenya anatafuta, kwa sababu lengo yake mkusema itimizike ni paka achafulwe, ni paka zaraulishwe, ni paka bamzarau, bamtukane, bamtemee mate. Lakini maneno isitusofeshe, hapana, wala chochote kisiturudishe nyuma. Ndugu yangu, tusimame katika msingi tuliojengwa nao. Si hatuna tena watu wa sheria, hapana. Si ni watu wa Yesu Kristo. Kipindi alikuja akatukomboa katika damu yake, ndugu yangu.
Unasikia? Pakusema akamilishe, alizarauliwa, alitukanwa. Sasa we usitishike juu ya maneno, hapana. Au yapigwa au tuyapigwa, hapana. Atuyatemewa mate, hapana. Malgre kuzarauliwa, malgre kusemwa, malgre kusema angalia anabaki tu kuvala madela tu, anabaki kuvala tu makanju. Aha, hiyo ni yangu na mimi nafurahia, acha nivale vile. Unasikia? Kwa sababu na mimi ndio muonekano wangu. Sitaki tena sema niache wokovu wangu, nirudie kuvala mapantalon, kuvala bimini, kuvala chochote, nirudie mbongo, nirudie msharati, nirudie mbuzinzi. Ah, siwezi tena. Never. Imani yangu na mimi nasimamia imani yangu, nasimamia imani yangu. Kwa sababu unapeleka injili, hata mmoja anaposikia tu basi inatosha. Inatosha hata yule mwana anaposikia, lakini anapokuazika ya kusema angalia vitu yeye anasema vitu gani, mbona yeko hivi, mbona ndugu yangu, sio vile, hapana. Sio vile. Simama katika msingi wa Yesu Kristu. Usiangalie watu wanasema nini, usiangalie huyu anafanya nini, usiangalie mwanamke ni kujistiri. Hata bana kutukana sema uko unavala makanju marefu madela, unavala makanju binene binene, unavala bia hivi, unavala njoo mimi nakukamata na huko mwili wako. Usitishike ndugu yangu na maneno ya watu, hapana. Hauyapigwa, hauyazaraulika. Yesu alipigwa, Yesu alizaraulika. Tena tuangalie mu Mathayo ile 26:31. Yesu alipigwa mara ngapi? Yesu alipigwa mkusema kukombole weye na mie. 31 mpaka 35 wanatuambia. Halafu Yesu akawaambia, ninyi wote mtaanguka kwa ajili yangu usiku huu, kwa sababu imeandikwa, nitapiga mchungaji na kondoo za kundi watasambazwa. Lakini nyuma ufufuko wangu nitawatangulia ninyi kwenda Galilaya. Lakini Petro akajibu akamwambia, hata wote wakianguka kwa ajili yako, mimi sitaanguka kamwe. Yesu akamwambia, kweli ninakuambia ya kama usiku huu mbele ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, hata ikinipasa kufa pamoja nawe, sitakukana kabisa. Na wanafunzi wote walisema hivyo hivyo. Yesu na Petro naye akapenda kujionyesha mtakatifu sana. Wanafunzi nao wanao wakamkana, walikuazika na walikuwa wanapenda Yesu aanze kufupisha maneno, Yesu aanze kufanya hivi, unasikia? Wakajionyesha sema hapana, si tutasimama pamoja nawe, si tutafanya. Lakini bado ndio wanapeleka maraporo ya nani? Ya watu wengine. Wafarisayo walisema hivi, Wafarisayo wanakuazika, wanashindwa kujua kwamba na wao walikuazika. Lakini wanapeleka maneno ya Wafarisayo. Bwana, unajua kama Wafarisayo walikuazika kipindi ulisema hivi, unajua kumbe na wao walikuwa wanakuazika, walikuwa wanajua. Maana kipindi walikuwa tunasema hapa tu bakikuya tufanye tu hivi tu mkale tufanye hivi, lakini alishindwa kujitambua mapema. Unasikia ndugu yangu, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie ndugu yangu. Unaposikia ukweli, fuata ukweli na ukala chini utafakari neno lako ya kusema hivi nifanye je? Mungu akuleta, Yesu akuleta amani katika nyumba ya watu? Hapana, alileta ni vurugo, alileta ni vurugo ndugu yangu. Akuleta amani? Hapana. Biblia inatuambia ukisoma duze kama ni bakara nefu vile unasikia. Biblia inatuambia kusema Yesu akuleta nini? Yesu akuleta amani katika manyumba ya watu. Unasikia? Alileta fuyo. Sasa wewe na wewe unaposikia, unaposikiliza watu ya kusema acha nisikilize watu, acha nisikie watu na wanasema hivi, niokoe ndoa yangu. Okoa ndoa yako ndugu yangu, okoa ndoa yako. Unapokufa mbinguni hakuna ndoa, hakuna chochote, hapana. Kwa sababu bibi anakukataza, bwana yangu acha hiyo imani. Hiyo imani ni haujui penye anasimamia. Haujui penye alisimamia. Mlioana katika upagani, amukuoana katika Ukristo unaokuwa nayo kwa siku ya leo. Ungelijua, ungelioana naye kwa siku ya leo gisi ulivyookoka, ungelijua gisi mwenzako alivyo. Lakini uliokoka, mlioana kabla au yaokoka.
Ulikuwa Mkristo mpagani huko nyuma, wa kutokutambua chochote, wa kutokujua chochote, na njoo maana mlipatana. Na njoo maana ulipatana, kwa sababu ukiangalia muovu enda kuoa muovu mwenzake, na Mkristo yafaa uoe Mkristo mwenzako, uolewe na Mkristo mwenzako, ndio mtaendana. Sio asema uolewe na mpagani wala uoe mpagani. Hapana ndugu yangu, utajutia kunyuma, na hautajutia unaposimama katika msingi wa Bwana, utasimama na Yesu Kristo. Ndugu yangu, nakupatia neno hili ndugu yangu, unaposikia simama pamoja na Yesu Kristo. Usiangalie ndoa asema niokoe ndoa yangu. Unapokuwa ndoa yangu ndugu yangu, unapokufa unatupwa jehanamu, kwa sababu ulipenda kujiokoa mwenyewe. Ila ukisimama katika imani ya Bwana, na Mungu atamubadilisha huyo mke wako, na Mungu atambadilisha mume wako, na mtakuwa usalama katika nyumba yako. Kwa sababu unaposimama ya kusema mie ndo yangu nakuwa na makelele, ananiambia niache tu wokovu, acha tu niache tu, sitafanyaje na watu wataniangalia nini mgini. Mimi nakwambia Mungu njo kila kitu. Pumuzi unapumulia sio ya bwana yako, sio ya bibi yako, wala sio mama yako. Mama yako ashakuzaa, lakini ujue pumuzi unapumulia ni ya Mungu. Uzima unaokuwa nao ni uzima wa Mungu aliyotia ndani yako. Sasa ujifikirie ndugu yangu, unapomwacha Mungu kwa ajili ya kuokoa ndoa yako, na Mungu anakutosha sasa pumuzi, endelea na ndoa yako. Endelea na ndoa yako sasa. Enjoy ndoa yako, furahia ndoa yako sasa. Hautafurahia. Hao Mungu anasema acha nitie sasa magonjwa. Shetani anaingia, ushamwacha Mungu, shetani anapata fasi, analeta magonjwa ndugu yangu. Hiyo magonjwa anakuletea, utafurahia ndoa mzuri au utafurahia ndoa yako mzuri? Kwa sababu unakuwa mdhaifu katika mwili wako. Unasikia? Kumbe mara 10 ndugu yangu, uponyole nafsi yako. Uponyole nafsi yako kwa ajili ya Yesu Kristo ndugu yangu. Usiangalie watu wanasema nini, usiangalie waliokuzunguka, usiangalie chochote, hapana. Hata mmoja mtandaoni akiokoka, wewe shukuru Mungu akusema kumbe nilikuwa natenda kazi. Kwa sababu haina mtu mwenye atakuja kujua sema uko unafanya kazi ya hivi, hapana. Kwa sababu wao wanakuhesabia hata kusema uko hapo unafanya hivi, angalia venye unafanya hivi, na hapana ndugu yangu. Usikwazwe na maneno ya watu, haikugusi, haikuingii rohoni, hapana, wala haikugondeshi, isikugondeshe, isikufanzie chochote ndugu yangu, ila simama katika msingi wa Yesu Kristo. Ndugu yangu, tunasema kwa sababu ya kusema kujikwaa. Kujikwaa ndugu yangu, hapana kujikwaa kwa ajili ya watu. Simama katika neno lako, simama katika neno uliopokea, kwa sababu mafundisho ya leo inakuwa tofauti. Kila watu wanafundisha watu wake tofauti, na wewe jinsi ulivyopokea, chunguza kusema hii neno ni ya kweli, neno yenyewe mimi naipata ni ya kweli. Ikala katika msingi wa Bwana, usikuwazwe na binadamu. Unapookoka hautapata amani, hapana, kwa sababu wale wote ulikuwa nao warafiki, unapowaambia sasa mwache hiki, watakuchukia. Wale wote ulikuwa nao, kama ulikuwa mwanaume ulikuwa na babala, walikuwa na kulia makuta, walikuwa nafanya, unapookoka watakuchukia na kusemea vya bongo. Wewe mwanamke ulikuwa unapata makuta yako na uzima wanaume machakula, unawapigia wanaume machakula, unapookoka unaacha vitu, unakuwa na bina vya lazima, watakuchukia, hawatakupenda, hapana. Kumbe ndugu yangu, simama katika neno lako la ukweli, usiangalie nyuma, hapana. Umetoka mbali kabisa, usiangalie nyuma wala usiangalie bwana wala bibi. Simama katika imani yako ndugu yangu, simama katika imani yako, na Mungu akubariki katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Amen.